Wetu wa serikali ya awamu ya 8 ni kuhakikisha tunapata ufaulu wa daraja la juu kwa maana ya division 1. Ili yaweze kutekelezeka haya, wanafunzi ni eneo moja, lakini na walimu wetu lazima tuongeze juhudi, tuhakikishe kwamba tunafanya kazi vizuri, tunajitolea na tunatafuta kila aina ya mbinu zinazokubalika kuhakikisha kwamba wanafunzi wetu wanafanya vizuri. Sisi kwa upande wa serikali na Mheshimiwa Rais ameahidi atafanya kila linalowezekana kuhakikisha anawawekea mazingira wezeshi, mazingira mazuri vijana wetu ya kusoma. Ni imani yangu kwamba chuo cha Kiislamu sasa tutakwenda na mkakati wa kuhakikisha tuna compete ama tunashindana na wenzetu wa Lumumba, na hichi kinawezekana. Kwa hiyo ndugu zangu, watoto wangu, wanafunzi, kazi yenu nyinyi someni tu. Serikali ya Dr. Mwinyi itakusomesha mpaka useme mimi hapa basi. Sawa? Muhakikishe kwamba nchi hii inaongozwa na sisi wenyewe, si ndivyo jamani? Na ndio maana ya mapinduzi ya matukufu ya Zanzibar, tuweze kujitawala wenyewe. Wako watu wana maneno maneno mengi, sisi tunataka vijana msome, na ndio kazi ya Dr. Mwinyi mnaiona. Sekta hii, narudia tena, sekta hii ndiyo sekta mama, hii ndiyo bekari inayozalisha wataalamu wote, lazima wapite hapa. Hakuna mtaalamu anatoka bila kupita Wizara ya Elimu, sawa? Hakuna mtaalamu anayekuja from nowhere bila kusoma. Someni, tujenge nchi yetu kwa mafanikio makubwa. Na sisi ni waahidi bajeti ya Wizara ya Elimu tokea tumeingia serikali ya awamu ya 8, sasa hivi tuna mwaka wa 4, tumeongeza bajeti ya Wizara ya Elimu kwa 70%. Sawa eh? Imeongezeka bajeti kwa 70%. Haijatokea wizara yoyote ambayo tumeongeza kwa asilimia hiyo, na tutaendelea, hatujasimama hapa, tutaendelea kuhakikisha tunaongeza siku hadi siku, ili wanafunzi muwe na mazingira mazuri ya kusoma, walimu wawe na mazingira mazuri ya kusomeshea, lakini na wale ambao mnakaa dahalia muweze kukaa kwenye dahalia vizuri, muweze kufanya revision na kupitia masomo yenu vizuri kabisa. Niwaombe wananchi wote waunge mkono juhudi za Mheshimiwa Rais kuhakikisha tunaimarisha sekta ya elimu na sekta nyingine kwa maslahi ya taifa letu.